Uchambuzi ndio kinachofuata na niko na Maalim Kasim akiwa anayajenga na kuyaeleza mengi, mimi na yeye. Yepi hayo, ipate hii hapa.
'Ng'ARING'ARI.
Kama kawaida niko na Maalim Kasim ambako nina maswali kadhaa ya waja ya wananzengo wanaoweka maneno yao Maalim Kasim kwa ajili ya mambo mbalimbali. Humu bwana, madhira makubwa, watu wanalia na ndoa zao. Imekuwa ni mzigo mzito kwa sababu watu wanalalamika ndoa zao zinaingia sehemu sio, waume zao hawatulii, wimbi limekuwa kubwa, watu kila mtu analalamika nimetelekezwa, nimetelekezwa. Nikasema hii kutelekezwa na ndoa zao na watoto, watu wanakimbia. Ni nini Maalim Kasim? Na kupitia dua tunaweza tukawaweka salama waume zetu, basi tukalea familia zetu, kwa sababu meseji zake ni nyingi na wala hatuwezi kusoma moja moja kwa sababu wengi wamelia, wananambia. Kwa hiyo leo nimewasilisha vilio vyenu ambavyo mimi naambia nimuulize Maalim Kasim. Karibu sana.
Kwanza Daskina, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena na vile vile ndugu zetu ambao wapo katika ndoa, ambao wana mitihani mbalimbali. Kwanza tunawaambia tu mtu asifikie kipindi akachukia kuingia katika ndoa. Ndoa ni neema, ndoa ni tunu, ndoa ni tunda lilokuwa tamu kabisa, na kitu chochote ambacho kwamba kina neema ndani yake hukutokea mitihani. Wakati mwingine Ibilisi huweza kuingia na akaleta mitihani mbalimbali. Na hili la Sakina si kwa wanawake peke yake, wapo vile vile wanaume. Isipokuwa wanaume tuna tabia kukaa na kitu rohoni, mwisho wa siku kinakutukausha. Wako wanaume ambao kwamba wake zao vile vile wanakuwa wanahisi kwamba hawajatulia, ama wengine wanathibitisha kabisa kwamba hawajatulia. Leo kupitia dua tutawaambia tu vitu ambavyo kwamba vya kufanya, ambavyo kwamba mtu anaweza akakaa nyumbani akaandaa hichi kitu yeye mwenyewe akakitumia, na insha Allah ndoa itapata kutulia. Kwa yule ambaye kwamba unahisi ama unauhakika kwamba ana mwanamume nje, kama wewe ni mwanamume unahisi mkeo ana mwanamume nje, au wewe ni mwanamke unahisi ama ushathibitisha kwamba mumeo ana mwanamke nje, na ushasema sana lakini bado anakataa, na ushasema sana lakini bado hali inaendelea,
Na wanalalamika chakula wapewi, watoto hawajaliwi tena, ada hakuna tena.
na bado ndoa unaipenda.
Unaipenda
Na tunamwambia tu usikate tamaa, tuzidi kumwomba Mungu na tafuta vitu hivi tunavyokuelekeza, ufanye hii dawa, na insha Allah kwa idhini yake Allah ndoa itatulia. Na kama alikuwa na tabia za wanawake nje, ataacha hizo tabia, atasimama katika mstari mmoja katika njia iliyokuwa kuu. Kuna vitu vya kutumia. Cha kwanza, mtu huyo anatakiwa atafute mzizi wa mrehani. Mzizi wa mrehani. Mrehani ni dawa katika mambo mengi, lakini leo tunazungumzia katika swala hili la kutuliza ndoa, mzizi wa mrehani. Nafikiri kila mmoja ambaye kwamba anaangalia na ni Mtanzania atakuwa anafahamu mrehani. Halikadhalika pata mzizi wa mkunazi. Mzizi wa mkunazi, hakuna ambaye kwamba haufahamu mkunazi, ni watu wachache kabisa ambao kwamba hawaufahamu mkunazi. Ulizia tu, muulizie jirani yako mkunazi ni mti gani, atakufahamisha. Tafuta mzizi wake, mti wa mkunazi. Halikadhalika tafuta mzizi wa mstafeli. Mzizi wa mstafeli.
Tunda hilo
Naam. Sasa ule mzizi wake mstafeli ni mti ambao kwamba una maajabu makubwa katika swala la tiba, tutakuja kulizungumza katika siku zinazokwenda, na insha Allah watu wengi wamepata faida. Halikadhalika mzizi wa mtufaa mweupe. Mtufaa mweupe kwa waliokuwa Zanzibar wanafahamu yale matufaa meupe, mzizi wake. Wakishakupata mizizi hii yote kwa pamoja, unaishika kwa pamoja na utaisomea. Na hapo sasa ndo watu wajue umuhimu wa dua. Utaisomea Surat Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Utaisoma kwa takriban mara 31 ukiwa umeshika ile mizizi. Ukiwa umeshika ile mizizi. Baada ya hapo utakuja kusoma ile aya ambayo katika Qur'ani Mungu ameharamisha zina, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Utaisoma hiyo aya takriban nayo mara 31 ukiwa umekamata ile mizizi. Baada ya hapo utakachofanya utaichemsha. Baada ya kuchemsha yale maji yanayotokana na ile mizizi, mchanganyie sasa huyo mumeo ambaye unahisi ama au mkeo Ambaye unahisi anatoka nje ya ndoa, mchanganyie katika kinywaji chake, ikiwa ni juisi au chai au maziwa au hata soda kidogo tu, mchanganyie kila siku mara moja, kila siku mara moja.
au mkeo.
Kwa naam.
Hapo hapo nina swali. Kwa mfano Maalim Kasim, tumepata darasa zuri kupitia dua, lakini mizizi unaisomea dua na mambo yanaweza kawa shwari nyumbani ili tulee watoto wetu. Lakini umesema ukihisi au ukiwa unathibitisha. Je, kama anahisi alafu maanake si wanawake na tunanongwa, usikute tu mtu apokee simu mara tatu, hata kama na majukumu mengine, wewe tayari utakuwa kwenye hisia na jambo hili linakuwa sio. Je, wakihisi na kama sio kweli inafaa pia au anafanya, lakini kwa mtu anayemhisi sio, maana unaweza kuhisi huyu Mwajuma au Georgina, kumbe sio, ni mwingine kabisa. Je, tukihisi mtu fulani kumbe sio huyo, anaenda na mwingine, ye dua hii inafaa?
Kwa ambaye hajanisikia, mzizi wa mkunazi, mzizi wa mrehani, mzizi wa mhina, mzizi wa mstafeli pamoja na mzizi wa mtufaa mweupe. Mitano hii. Mitano hii. Hii mizizi, umeuliza swali lako kama unakuwa unahisi tu na hana zile tabia, je, hatima yake ni nini? Je, itamdhuru ama vipi? Lengo katika hii dua na katika hii dawa ni kumtuliza mtu katika njia kuu, katika njia kuu asichepuke. Kwa hiyo iwe ana mwanamke nje ama ana mwanamume nje, au iwe hana mwanamke au mwanamume nje, bali ni dhana tu katika nafsi yako kutumia hii dawa tuliyoelekeza leo, atatulia katika njia kuu. Na kama alikuwa hana atazidi kutulia katika njia kuu, na kama alikuwa nazo hizo tabia nje atatoka na atatulia katika njia kuu, ndoa itasimama sawasawa. Na kama sasa alikuwa haihudumii familia, alikuwa na kauli mbovu katika ndoa, katika nyumba, mambo yatakaa sawa sawa. Kinachofanyika hapa, asitamani mwanamke mwingine nje ama asitamani mwanamume mwingine nje, jicho lake pamoja na moyo wake utulie sehemu moja.
Kwa mkewe, wale watoto.
Naam, kwa mkewe tu wale watoto, ama kwa mume wake tu wale watoto, na akawa mshauri mzuri katika ndoa yake. Naam.
Kwa hiyo dua umesema, na kama mtu hajui kusoma dua inakuwaje?
Kama mtu hajui, kwa sababu tunaeleza hapa na tumetaja hizi sura, nenda kwa mtu ambaye kwamba anafahamu kusoma. Tumesema Suratul Lahabi 31, unaitosome ile aya inayoharamisha zinaa. Hakuna dini inayohalalisha zinaa, iwe katika Uislamu iwe katika Ukristo. Katika Uislamu sasa utasoma ile aya inayoharamisha zinaa, ziko nyingi, lakini tutataja ile ya mwanzo ambayo imetaja moja kwa moja, wala takrabu zina, wala usikurubie zina. Kwa hiyo utaisoma ile aya mpaka mwisho. Kwa hiyo kama hujui, nenda kwa mtu anayefahamu akusomee. Baada ya kukusomea utafanyia kazi hiyo mizizi. Ukishindwa kufanyiwa mizizi, kusoma mizizi, basi chukua hata maji, nenda kwa mtu anayefahamu aisomee. Baada ya hapo utaifanyia kazi na mambo yatakaa sawa sawa.
Sawa sawa. Una swali, una chochote, unaweza ukahudhuria dua kubwa kabisa ambayo inafanyika kila Jumapili, Jumatano, lakini pia na siku zingine zote kunakuwa na dua ya moja moja kama unahitaji, na mambo yanakuwa mazuri. Lakini kumbuka Januari naambiwa kuna jambo kubwa kabisa linakuja na litakufikia wewe hapo. Lipi hilo? Tutakuja kukwambia baadaye, lakini la kumalizia Maalim Kasim.
Naam, tunakumbusha tu watu kwamba kitu chochote utakachokianza kwa dua kinakuwa kitu kile ni chenye baraka, kinakuwa ni chenye ushindi, kinakuwa ni chenye kufanikiwa na kuepukana na vikwazo mbalimbali. Maana yangu nini? Umegusia hapo kwamba Januari kutakuwa na kongamano kubwa kabisa, na tunamwambia mtazamaji popote alipo usikose katika ile kongamano kubwa kabisa mwezi wa Januari, Jumapili ya kwanza katika mwaka 2023, ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kongamano kubwa kabisa litafanyika pale katika kituo chetu kilichopo Tandika.
Majaribio. Tunakukaribisha watu wa dini zote, tunawakaribisha. Na bahati nzuri tutafanya kitu kinacholeta ushindi. Tutachinja wanyama tofauti tofauti aina tatu. Ng'ombe watachinjwa, mbuzi watachinjwa, kondoo watachinjwa, watu wakiwa katika dua nzito na huku wakinuia. Una maradhi, una mashaka, mambo magumu, ndoa nzito, malengo hayatimii, shiriki katika ile kongamano. Itapelekea mwaka mzima uwe katika mambo mazuri kabisa. Kinga katika mwili wako na familia yako, shiriki katika ile kongamano. Na bahati nzuri tumeweka, piga katika namba zetu ili uwe ni miongoni mwa watu watakaojisajili katika kongamano hilo ambalo litafanyika hiyo tarehe 1 mwezi wa Januari. Wakati huu kipindi hichi kinaendelea, piga katika namba za simu ili ufahamishwe namna ya kushiriki, kwa sababu tumeweka idadi maalumu tu ya watu watakaoshiriki katika kongamano hilo. Ikitimia hatuongezi watu wengine.
NG'ARING'ARI.